Lakini cha msingi kwamba watu we have to stick together.
Yeah, na basically speaking of some of examples pia, I think kuna watu wanaweza akaichukua project ya mtu mwingine, lakini jinsi ambavyo wataifanya is different from even those developers wanachokuwa nakifanya. I think one of the thing ambacho ningependa tukizungumzia hata kwa udogo leo ni kuhusu project ya Pi, ambao nadhani kwa kiasi kikubwa isee Tanzania ukiangalia watu wanaofanya ni wengi sana wako engaged huko, na by the way ukiingia kwenye page yao ya Pi Network, ukiangalia vitu ambavyo wanaviposti na some of the things, it's like the community has got so many people, lakini nilikuwa na check mambo ya KYC verification and all that, it's having so many things which are going on, but to be honest project yenyewe haijawa hata live, lakini ukiangalia huku watu ni hebu can you try to clarify on that, how the misunderstanding of this thing has came to the point ambao unaona kabisa sasa it's getting to where now people should have at least knowledge kabla hawajaamua kujump in kwenye kitu na kuclarify statements zao, especially inapokuwa hiyo statement yako inaenda kuaffect watu wengine ambao wanakuamini.
Yeah, exactly. Yeah, exactly. Kwa hiyo kwenye Pi Network ni kwamba ni project ambayo when it started, walioanzisha ile project walikuwa ni watu ambao ni enthusiasts, watu ambao wanafikiria vizuri sana kuhusu masuala ya Pi.
Let me show you the page. Yeah.
Ni watu ambao walikuwa na vision nzuri sana kwa sababu tumeweza kuona kuna crypto nyingine ambayo imetumia protocol ambayo wanaitumia wao. Even though the project of Pi bado haijaanza, lakini ile XLM, Stellar. Stellar imetumia protocol ambayo Pi wanataka waitumie. Inaitwa SCP.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni protocol ambayo inafanya kazi tofauti na Bitcoin na Ethereum, I mean proof of stake na proof of work wao haitumii hiyo mechanism kama consensus.
Yeah.
Kwa hiyo wametengeneza mfumo mwingine ambao ni very energy efficient, mfumo ambao uko faster zaidi na unaweza ukawork na watu wengi zaidi. Kwa maana wamesema kwamba you can mine Pi coin using your phone. Kwa hiyo na hiyo imekuwa ni reason moja wapo ambao watu wengi sana wameweza kutumia Pi kwa sababu wanajua ni rahisi kuiaccess kupitia tu simu. Unafungua tu simu, you just press a button a day and then you're good to go. So ile pale ikafanya watu wengi sana wawe excited kutumia Pi na nini, and the business was explained by those guys since years back, 2017, miaka mingi imepita.
2017.
Kwa hiyo ina maana watu wengi sana wakaweza kuona hii idea imekaa vizuri kwao, wakaanza kujoin kwenye Pi Network sana, wamejoin, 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 lakini kumekuwa na frustration fulani, frustration ambayo kwa saizi watu wengi bado hawajajua hatima ni nini. So
Kuna wengine sio kwamba hawajajua. Yaani hawajajua ila wao wenyewe wanajua.
yeah, kuna sasa hapo wanajua sasa hapo kuna kama ni kama kuna diversion fulani.
That's the challenge.
Kuna wale watu ambao wanafuatilia the source of information from the Pi itself.
Yeah.
Ukiangalia hata kwenye coin listing platform nyingi nyingi sana wameelezea why kwamba kwanza kuhusu Pi kwamba Pi mpaka saizi bado mainnet haija launch bado.
Iko on testnet.
Bado wapo kwenye testnet na mpaka yani wana delay sana muda ambao wanasema kwamba the next year will be the year that will start, lakini bado mpaka saizi haijawahi
They do not get there. Na by the way, kitu kingine kabla hujaendelea kuongea hapo, wamefanya correction ya white paper like 3 times.
Yeah.
Wame modify white paper yao kwa sababu I think maybe wanapotaka kulaunch kuna vitu vinakuwa havijakaa sawa. Ukienda kwenye page yao utakuta kuna marekebisho ya white paper yao ambao wamekuwa wakiifanya mara ya kwanza wakafanya mara ya pili. Na shida ni kwamba kuna kipindi watu wengine walikuwa na kwenye site nyingine walikuwa na list Pi Network na thamani ya dola sijui 100,000. Wengine na list Pi Network na dola 20. Bao na kipindi wao wenyewe wakawa wanasema bwana sisi Pi Network bado haijaingia sokoni. We are not even live yet. So ilikuwa ina changamoto sana kwa watu, na people sometimes they don't even know Pi Network yenyewe ni ipi.
Yeah, hii kitu solution yake nahisi itakuwa ni ngumu sana kwa watu wengi ambao wanatumia ile program ya Pi ya nini ya kwenye simu ya kumine Pi. Unajua mimi nimeangalia watu wengi sana ambao wanafanya uchambuzi wa cryptocurrencies kwa upana sana, watu ambao wako very detailed na reliable sources wameweza kuelezea kuhusu hii project ya Pi.
Yeah.
Ni kwamba seeing a mass of people joining the project isiwe trigger ya wewe kusema kwamba ngoja mimi nikanunue Pi, ngoja mimi ni invest muda wangu kwenye Pi.
Yeah.
People don't know that time is also money. These 4 years kama mtu umekuwa umefunga, umekuwa na in closed brain kwamba saizi I'll wait until the Pi network mainnet imekuwa launched ndo nianze ku experience the world of cryptocurrencies, you are wasting your time, so you are losing money by that sense.
Yeah.
Kwamba ni kwamba mimi siwezi nikasema hapo kwamba saizi people shouldn't use Pi or should use Pi. Inatakiwa watu waelewe uhalisia umekaaje.
Yeah.
Mpaka saizi project inasuasua na hakuna clear information of what is going on, because kama ingekuwa ni project ambayo iko sahihi, kuna project nyingi ambazo zimeanza na watu wachache sana. We are sure of this. Bitcoin imeanza ilikuwa na users wengi, Ethereum imeanza ilikuwa na users wachache.
Ilikuwa na users wa Bitcoin coins wachache sana.
Lakini these guys wamepata watu wengi sana over short of time kwa sababu walikuwa na idea ambayo ina
Na by the way Pi wameanza kuitangaza hiyo injection yake ni kama wameanza pamoja na nini, na Binance. The same same year wameanza na Binance.
Yeah, lakini up to this time hatujui exactly what are they doing or how will they be gaining profit and stuff. Mimi mpaka sasa bado sijaelewa.
Na one thing ambacho kina challenge pia, ukiingia kwenye page yao, hata KYC wanasema kuna more than 32 million people ambao wametuma KYC zao hazijawa verified. Alafu kitu kingine wanachokiongea hapo ni kwamba ukiangalia ni kama yani watu wana coin nyingi sana ambazo wamezimine. Sasa where is the liquidity going to come from? Alafu unashangaa watu wanasema kwamba wanachangia thamani ya coin kwa sababu wana consume bundle.
Hiyo ni mechanism gani hiyo?
Mechanism gani? Sasa mimi nishakutana na watu kama watano sita wa Kitanzania wanasema sisi tuna mine hizi coins zitakuwa na thamani, na saizi mimi kuna watu wanasema mpaka Pi na thamani ya milioni 700 coin moja. Will they believe that? Na ukiwauliza, do you understand how the logic of thamani ya coin inafanya kazi? Wenyewe wanasema sisi tunachangia bundle, wenyewe wanatuletea coin. Sasa hiyo kwanza bundle, how does bundles money be transferred to Pi? It does not make sense.
Mechanism yao haijaeleza kitu kabisa.
Na changamoto nyingine ambayo ipo ambayo mimi naiona kabisa, unajua kwa mfano hiyo idea ya nani, idea ya hizi coin za kumine kwa simu. Unakumbuka hata Remitano walifanyaga hiyo idea? Na walipofanya hiyo idea ya kumine kwa kutumia link Remitano ya walifanya hiyo idea, walikuwa na coin inaitwa Renek, ilikuwa una mine alafu unapata coin za bure.
Nani? Ya mitano, yeah.
Lakini sasa ukishapewa zile coin, ilipofika siku ana launch ile coin, zile coin zilishindikana watu kuziuza kwa sababu ili coin iwe ya thamani, it has to have a liquidity.
Na hao waitumie pia.
Sasa wao wanapata coin za bure, unakuta coin labda ziko coin milioni 1. Haya, do you think hiyo pesa yote ya bure itaenda tu? Si bora ungezi release kawaida tu uingize kwenye soko, kwenye trading platform. So unaona kabisa kwamba watu hawajaelewa kabisa kwamba logic ya coin kuwa na thamani inatokana na kitu gani. That is one. Halafu idea ya kwamba una mine kwa kutumia simu, watu hawajui what is the technology behind. Unaona? Kwa hiyo nadhani hicho kitu ni kitu ambacho watu inatakiwa wajifunze na waelewe ili wajue kabisa wana deal na kitu cha namna gani.
Kwamba nilikuwa naongea kuhusu Vitalik Buterin, alikuwa anaongea the future of Ethereum, how will it be in 30 years to come.
Yeah.
Aliweza kutoa tu idea kwamba hivi in 30 years to come people can be also to wanaweza kufanya hizo kazi za kuvalidate miamala ya Ethereum kupitia simu.
Yeah.
So the idea ni kwamba hivi unaweza kwa sababu simu ni the better devices for utilizing data. Na kwenye blockchain what matters is data.
Yeah.
So alikuwa anaongea kwamba how the system will be working. Alitoa kama ka 30 seconds information about how Ethereum will work and how people can use our phones to validate transaction in Ethereum blockchain. Umeona? Kwa hiyo ile kitu ambavyo alivyoielezea pale, it's a simple information, imechukua complex ideas ambazo ni future of life. It's where we are heading, si ndivyo?
Yeah.
Yeah, najua watu wengi sana ambao wanafikiria kuhusu mining ya Bitcoin kwamba ni expensive, inatumia computers and how proof of stake imekuja kuwa functional. Is change of technology, kwamba ni watu wanaweza wakaangalia namna mbalimbali za kufanya vitu fulani vikawa simplified, vikawa very efficient na vikawa vinafanya kazi. Kwa hiyo the idea of coin kama Stellar kuwa to function kwa kutumia system ya kumine kwa kupitia simu, hiyo protocol isikuchanganye kabisa.
Of course, it's yeah.
Hivyo vitu vinawezekanika kabisa, it's possible.
Hata I think it depends with the power. Kipindi cha nyuma hata CPU za GPU za kawaida zilikuwa zina mine Bitcoin.
Zilikuwa zina mine Bitcoin kabisa, yeah.
Yeah.
So ina maana sasa ina increase.
Lakini the difficult level ina increase with time.
Lakini sasa hiyo ni proof of work. Kwa hiyo ina maana watu wabidi waelewe kwamba hivi the system ambayo Pi network wanataka waitumie kwa ajili ya kufanya biashara zao, kufanya maintenance ya data kwenye blockchain yao itakuwa ni different kabisa compared with other consensus ambazo zina exist.
Yeah.
Kwa SCP, POW na POS ni vitu tofauti kabisa. So watu wasikurupuke kusema kwamba mbona Bitcoin imefanikiwa imefanya hivi. No, it's a different system, it's a different mechanism. It works different.
It's not the same.
So people have to understand.
Yeah.
Ni bora mtu ukasoma vizuri ukajua kwamba okay, so yeah, unajua mimi mpaka saa hizi hapa niseme tu ukweli yani.
Is it worth your time?
I've seen so many people ambao wanafanya kazi ya kumine Pi. They are doing it for years and it's a long time until today.
Wengi sana.
Na ubaya ni kwamba hivi, sisemi kwamba hivi if you are doing that it's a wrong thing. If you do it, endelea kuwa na imani ya kufanya hicho kitu lakini usiwe na perspective ambayo iko nje na uhalisia wa Pi project yenyewe ilivyokaa. So kama unaona your time is worth enough, fanya biashara ambazo za kuingizia pesa.
Yeah, kwa sababu kitu kimoja ambacho kinakuja hapo ni kwamba kuna watu ambao wamekuwa brainwashed to the point kwamba wanaamini kwamba Pi tayari inafanya kazi. Unajua kuna siku moja nikutana na mtu ananiambia, unajua Dubai kule wanajenga soko ambalo litakuwa linatumia Pi peke yake.
Pi wanataka wafanye kitu ambacho Ethereum wameshindwa kukifanya. Sasa unaanza kujiuliza huyu mtu information amezipata wapi?
Na Pi mimi sijui project ambayo iko nyuma ya Pi Network, sijui project kwa sababu
There is none, kwa sababu ingekuwepo wao walitakiwa ndo wa clarify, wa declare kwamba we are working with this.
waseme hicho kitu. Lakini we are aware of Ethereum kwa sababu tunajua ndo sehemu ambayo ina host dApps nyingi.
Ethereum ndo ina host majority of the project, na by the way Ethereum wao ndo wali introduce possibility ya kujenga project nyingine tofauti kwenye blockchain ile ile.
Yeah. Smart contracts as well.
Yes, smart contract stuff. Sasa mtu anapokuja anakuambia, unajua kwa mfano juzi I think nilikuonyesha video ile.
Yeah, sasa
Mtu yuko zake Arusha amepanga vichaja, cover vya simu, anasema anauza kwa kutumia Pi.
unajua hicho kitu mimi watu unajua watu hawajaelewa kitu. Unajua hapo kuna kitu watu hawajakielewa. Pi imeweka peer to peer na mobile phone mining au easy mining, si ndivyo? Ni vitu ambavyo unajua people are speculative.
Yeah.
And I'm certain, mimi kwa upande wangu naweza kuona watu wengine wanakuwa ni brave in a way ambayo sio brave. I don't know how should I put this. Ni kwamba mtu,
That is being a unajua ukiwa una imani na kitu unachokielewa ukataka ku seize the moment bila kuelewa foundation.
yeah, exactly.
Yani ndio hicho kiko hivyo.
Hiyo ndo maana yangu mimi. Ni kwamba hivi, yani kuna watu wengine wanaamini kwamba hivi according to time, according to the idea, I don't blame the idea of Pi. Ila timing ya kurelease project kwa kuanza kufanya kazi is a big issue, ndio mpaka sisi watu waelewe.
Yeah, because it's more than 8 years I think. Yeah.
No, 8 years.
2017, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Sasa hizi 24.
Ah, I siku zinaenda. So kama watu saizi wanaanza kuona ile feeling kwamba hivi maybe it's getting closer, kwa sababu ukiangalia kwenye page ambazo wamesema wao nani Pi ni kwamba hawafanyi transactions za Pi na vitu vingine bado haipo, haijalisi popote kule, so there is no clear value ya circulation ya Pi ikoje, haipo.
It's more than 8 years. Yeah. Yeah. Of course. That is
Lakini watu wameweza kuwa brave kwamba maybe, I don't know if they are brave or whatever, lakini it's like they think if I can sacrifice something to get more Pi, so maybe some people they don't want to mine, wanataka watumie wapate Pi nyingi, so at the time of launching wawe na Pi za kutosha tayari so they can move on.
that, I don't think. Lakini at the same time, how would you do that? How can you sacrifice useme kwamba mimi nauza kitu fulani kwa kutumia Pi? Wao wenyewe hawajawa na vendors wa namna hiyo. Lakini at the same time they are still on the testnet.
Ndio maana anasema kwamba
Process ya kumove kutoka kwenye testnet kwenda kwenye mainnet, una uhakika itakuwaje?
it's a different thing. Sasa ndo hapo itakuwa watu wajue kwamba hivi, yani what we are trying to do here is telling people the truth kwamba hivi we understand the project night, kwa sababu watu wengi sana saizi wana maswali mengi.
Yeah.
I've been meeting friends ambao wana maswali mengi.
Yeah.
Folks are telling me kwamba I want to know if should I get in this business or not. Mimi hapa siwezi nikasema kwamba no, ndio hapa, lakini you have to understand the reality kwamba hivi we don't know how it will happen au itakuwa ni lini kwamba Pi itaweza kumove kwenda kwenye mainnet na watu wangapi, kwa sababu unajua people are mining Pi, maybe mtu mmoja anakuwa na devices tano.
Yeah. Ndio au hapana?
Kwa hiyo wanasema kwamba wanataka wafanye KYC kujua kwamba hivi kila mmoja ana device yake moja ili wasimanipulate nini system ya kumine Pi, kwamba Pi zikawa ziko nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo hatujui exactly how that happened au when, lakini cha msingi cha sasa ni kwamba wewe jua kitu kimoja, wewe fikiria on how Pi will gain value. Mimi hapo ndio kitu ambacho kinanichanganya.
Na hicho kitu ndio nilikuwa nikiongea na watu wengi, kwa sababu unakuta mimi, unajua kuna siku moja nimekutana na mtu amenionyesha Tanzania hapa kuna mkutano amefanya watu zaidi ya 1000.
Pi na watu wengi dunia nzima, Pi wako watu wengi sana.
Achana na duniani. I'm saying Tanzania watu wamefanya meeting ya zaidi ya watu 2000 na what they are presenting there is contrary with the reality.
Just Tanzania. Yeah.
Kwa sababu kwanza watu wengi ukiwasikiliza wanaamini kwamba Pi ina thamani ya dola 300,000. Halafu wanasema Pi ni stable coin. Now kuna some of the videos watu wamerekodi wanasema Pi ni stable coin, haina volatility. It does not make sense.
Guys, people are, inatakiwa watu wajitahidi kufuatilia.
Sasa kwa sababu unapokuwa unasema kwamba coin fulani ni stable, that means imekuwa pegged value yake kwenye kitu fulani ambacho kina exist. Kwa mfano USDT is having a stable value kwa sababu wamepeg kwenye kitu ambacho hakifluctuate value ambacho ni dola.
Yeah. US dollar, yeah.
Kwa hiyo dola moja ni sana USDT moja.
Moja.
Sasa mtu anakuambia leo hii coin ipo haina volatility and basically hii coin tayari imeshaingia. Kuna mtu ametengeneza ki-website anasema kitakuwa kinauza magari. Watu wanatangaza anasema bwana, hii kampuni ndio imepartner na Pi, watakuwa wanauza magari kwa kutumia Pi. Hiyo website yenyewe hata Pi wenyewe hawajaipost.
Na wamesema kwamba they are third parties company.
Na hata ukiingia kwenye ile website ni ile nani wanasemaga nini ile? Wanasemaga ni front end peke yake.
Front end peke yake.
Sasa hivyo hawajui hata hiyo front end inakuwaje, inafanya kazi, people they just hii ndio website ya Zibu wamesema watanunua kwa basi. Lakini how can you justify the usability of something which is still on the test?
Ah, hilo ni swala ambalo inatakiwa watu wajitahidi sana kufuatilia information.
Na kitu kingine pia, kabla hujapokea, hebu jaribu kupiga hesabu toka 2017 mpaka saa hizi kuna miaka mingapi? Yaani wameanza, wewe umekaa una mine hiyo Pi for the at least 8 years now, tuseme 7 years.
Halving zimekupita.
At the time Pi wana introduce project yao, Bitcoin ilikuwa dola 1000.
Sasa hizi Bitcoin imefika dola 40,000, wewe unakomaa una mine Pi. Serious?
Ah, so people should, watu walikuwa wafanye, tunasemaga nini?
Time validation.
Ah, yani pia ni kwamba ni mtu afanye unafanya biashara mbili kwa wakati. Mimi si mind watu ambao wana mine Pi. Just keep whatever you're doing.
Yeah, of course. Yeah.
Lakini cha msingi kwamba hivi usijifungie akili kwamba hivi this is the only thing that I should do au this is the only truth of cryptocurrency and stuff. No.
Au tuseme kitu kingine.
Kuna biashara ambazo ziko interesting huko nje, kuna biashara ambazo ziko tayari zina run where you can make, kwa sababu as I said before, watu wanasahau kwamba time is also money.
Yes.
You are losing money by investing in something which is not working already.
Yeah. Na kitu kingine pia lazima uangalie. Kwa mfano wewe saizi hebu fikiria. Kwa mfano pale ukienda kwenye page ya Pi saizi, hata ukiingia saizi you can check the comments. Watu wengi sana wanasema I have been mining this for the last 5 years, 6 years.
They don't know what is happening so.
They don't know what to do with them. Alafu kitu kingine unakuta mtu mwingine anasema KYC yangu nimeupload toka 2018 mpaka leo nimeupload tena mara tatu sija verify hiyo. More than 30 something million people hawaja verify KYC.
Alafu kuna kitu ambacho is a concern. People hawaelewi kitu kimoja. Unajua companies benefit a lot from information.
Yeah, of course.
This is the thing that always, hata ile OneCoin ilikuwa iko stopped in Kenya kwa sababu ya kutaka kujua the real meaning ya ni Worldcoin, kwamba why wanachukua information za watu wengi sana.
Ni Worldcoin, Worldcoin, yeah.
Kwa hiyo they have to do some research or clarify if it's a good thing.
Wajue kwamba the end use of that information they are collecting.
Yeah, itakuwa ni it's a good thing or not. Kwa hiyo ina maana sasa Pi kitu ambacho anakifanya sasa hizi, let me say this in a way ambayo sio kwamba it's exactly what they are doing, lakini it's just a speculation.
Yeah. Yeah.
Imagine having 30 million users ambao kila siku wanaingia kwenye application.
Una validate kwamba wako active.
Yeah, they know and they say that we are active. Lazima ingia pale a click per day, atoke nje, a click per day, atoke nje. And we believe in this world now, one of the ways ambazo inaingiza pesa sana kupita internet ni advertisement.
Ni kuuza contact.
Na advertisement of course, kuuza contact.
Yeah.
Kwamba if I know you ni mtu fulani kwa sehemu fulani and I know the challenges in that place, I can sell the information of yours to some big companies ambazo ni za biashara.
Anaweza
They can broadcast things to you.
wakaja kuadvert tangazo lako kupitia wewe location yako.
Yeah. So ukiangalia the money that those guys are getting from advertising through your contacts and information is a lot of money. Ndio maana kuna watu wakasema kwamba hivi maybe Pi kwa sasa hivi wanachokifanya wao ni kwamba wana run ads kwenye programs ambazo watu wamezitumia. So if you do KYC, just help them make more money.
They are making money
Asa maybe
kwa kujua kwamba wanawafikia wateja halisia ambao wana exist.
they are doing that for a couple of years until they get something to start the project. So hatujui, maybe it's that the thing. Kwa sababu people who are using Pi ni resource tayari kwa Pi Network. So pioneers ni resource ya kwanza kwa sababu
Wenyewe wanasema kwamba mimi sipotezi kitu, mbona mimi na mine tu, lakini your contact is money.
yeah, ukishafanya KYC tayari maana tayari ushampelekea information zako mtu mwingine kwamba I am somebody, I'm living somewhere and they exactly know Tanzania kuna shida fulani, so they can bring something here.
Ushampelekea information valuable. Yeah. They know where pale kama ni tangazo liende tangazo la namna gani. Kwa hiyo I think watu kwenye hili tukiwa tunaelekea mwishoni kwenye kuclarify hivi vitu kama hivi, tumetumia Pi kwa sababu I think it's one of the viral stuff ambacho kinaendelea.
People have to know this. Yeah, there are so many of course.
Ile project ukitaka kuielewa you have to go and be close to the legitimate resource source of information.
And they have the white paper already, I guess.
Lakini watu wengi sana ambao ukiwaangalia wanafanya hii biashara, yani wanaifanya kama ya kwao. Unaona watu mpaka wanatengeneza mikutano, wanakusanya hela, walipe ukumbi, lakini in real sense wale jamaa wao wenyewe ukiangalia stage ambayo wako, yani ni kama wako nyuma yani kama end users wame overstep, wako mbele kuliko hata developers wenyewe ambao wapo.
Ni third parties tu.
Kwa sababu wao wapo kwenye testing na wala hawaja verify kwamba white paper hii ndio tumeshai finalize tutaitumia hii.
Project imeisha.
Huku viumbe end users wenyewe washa verify, wameshaanza kutengeneza maduka, wanauza. Ila sasa mtu anauza mpaka mbao kwa Pi sijui nini. Hao wanasema huyu mtu ndo hiyo kwamba ana seize moment, lakini foundation yake ya knowledge haiko sawia. Kwa hiyo unaweza kukuta umeadopt matumizi ya cryptocurrencies, lakini umeadopt katika msingi ambao sio kwa sababu of lack of information. Au sio lack information, tuseme lack of knowledge.
Yeah, that's exactly.
Yeah, lakini speaking of wale jamaa, kama tungesema engo ya kuwafikia watu, success ya kuwafikia watu, wale jamaa wamefanikiwa.
Amefika mbali, yeah, exactly.
Wamefanikiwa sana. They are having so many engagement, lakini the thing is toka mwaka 2017 hawajafanikiwa ku step up kwenye promise yoyote ambao wao wamekuwa wakiifanya. Ndio maana imekuwa inaleta controversy kwamba is this project really worth it, kwamba watu waendelee kufikiria kwamba itakuwa kama Bitcoin. Na kuna kipindi nakumbuka mpaka watu wakawa wanasema kwamba watu walikuwa screenshot beti Pi imefika sio dola 70,000, dola 30,000, dola 60,000. Wao wenyewe wakasema bwana, sisi coin yetu hata sokoni bado we are still on the testnet. Kwa hizo habari za coin sio ipo kwenye exchange gani inafanyiwa, sisi we are not there. Sasa controversy kama hizo unashindwa kuelewa. Je, ni wao? Kwa sababu unaweza kushangaa kesho wameenda wakasema kwamba tumeshindwa kufanikiwa kwa sababu kumekuwa na changamoto ya kuwa overruled na project mengine ambayo yana claim kwamba ni Pi wamechukua watu wetu, lakini they are not us. Kwa hiyo hatujui exactly what's going to happen, lakini I argue people to do more research before listening to someone ambaye they are not, they are just a third party, na wakafanya maamuzi using the third party instead of relying on the reality of information.
Yeah, exactly.
Yeah. So if anything more you need to finish up over there, lakini I think basically leo ilikuwa ni kutoa awareness namna sahihi ya kuadopt au kujiengage na hizi teknolojia za sarafu digitali pamoja na blockchain kwa ujumla.
Yeah, that's a wrap, I guess.
Yeah. So see you on the next session that we're going to discuss about. Don't forget to subscribe and don't forget also to visit us kwenye ofisi zetu ziko Ubungo Plaza floor ya kwanza. Unaweza ukapata kujua na kuelewa vitu tofauti tofauti, na pia usisahau kila Jumamosi tunakuwa na forum kwenye page yetu ya Dienacademy. Karibu sana and see you next time. My name is Anthony Mlelo and I was with my friend Easy Smart.
Yeah, Smart Easy.
So see you next time. Bye.